Akiendelea na ziara jimboni kwake, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi na mbunge wa jimbo la Busokelo Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, katika msafara wake alikutana na kundi la wanafunzi wa sekondari ya Ikapu wakiwa na shauku ya kuongea naye, na akitambua umuhimu wa taifa la kesho alilazimika kusimama na kuwasikiliza. Wanafunzi hao walikuwa na shauku ya kuwasilisha mambo machache. Moja ya mambo ambayo waliwasilisha ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, huku wakimpongeza kumteua mbunge wao Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Lakini pia walimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwajengea ofisi ya mkuu wa shule yao. Lakini pamoja na hayo yote walikuwa na changamoto chache. Moja ya changamoto walizoeleza kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo ni kuomba ujenzi wa hosteli ya shule hiyo, lakini pia waliomba ukarabati wa barabara inayoelekea katika shule hiyo ya sekondari ya Ikapu.
Hebu nisomee hilo bango limeandikwaje hapa? Maombi, tunaomba utujengee hosteli ya nyinyi mnaopiga picha sioni vizuri ya mabango. Tunaomba utujengee hosteli ya wasichana, tunaomba utukarabatie barabara kuelekea shuleni Ikapu Sekondari. Haya, mtu wa barabara yuko hapa. Mtu wa barabara nenda pale. Alafu salamu za pongezi shule ya Ikapu Sekondari na kupongeza kwa kuteuliwa kwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Hongera sana, kazi endelee. Nashukuru sana. Nyingine shukrani. Shule ya sekondari Ikapu inakushukuru sana kwa kutukarabatia ofisi ya mkuu wetu wa shule. Mungu akubariki sana, asanteni sana. Nyingine tunaomba vifaa vya michezo, tunaomba utukarabatie vyoo vya nini? Hebu sogeni hivi misioni vizuri hapa.
Vya shule, vyoo vya shule.
Vyoo vya shule Ikapu Sekondari. Nyingine shukrani kwa rais. Naomba mabango yakusanywe yale ambayo nimeshasoma. Shukrani kwa rais, shule ya sekondari Ikapu inakushukuru sana kwa kumteua mbunge wetu. Aha. Sasa hii watu wa kamera nyie ndio mpige hiyo, alafu mrushe kwenye TV. Hiyo hapo. Si ndio? Haya wanafunzi, nimesikia na nimeona mabango yenu. Nimshukuru sana mwalimu ambaye ndiye amefanya ninyi muwepo hapa. Lakini niwashukuru pia na ninyi kwa kujitokeza kwa wingi. Sasa tunaanza na bango moja la barabara. Haya, engineer huyu hapa. Shule yetu ya sekondari Ikapu iko wapi? Barabara ni hii hapa, si ndio? Nakumbuka nimefika pale tena, niliwahi kula mihogo mitamu sana pale na supu asubuhi. Sasa siwezi kusahau. Sijajua tu umbali wa kutoka hapo mpaka pale Ikapu sekondari ni sijui kilomita au kiasi gani?
Kilomita barabara nzima ina kilomita 1.6 mheshimiwa.
Kilomita 1.6.
Ndio.
Ehe, mna mpango gani wa kukarabati hiyo barabara?
Mheshimiwa, na mnashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Ni kweli barabara kutoka barabara kuu ya Mbambo Mtaba kwenda shule ya sekondari Ikapu ina changamoto, na sisi kama wataalamu wa TARURA ambao tunashughulika na barabara tulishapita na kufanya tathmini ya fedha ambayo inahitajika kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo tulichokifanya kwamba tumeingiza kwenye mpango wa bajeti ya maendeleo ambayo inaanza mwezi wa 7 mwaka 22/23. Kwa hiyo barabara hii iko kwenye mpango, Mheshimiwa Naibu Waziri,
Haya. Hii barabara ni pamoja na ile barabara inayopita shule ya msingi Ikapu inakwenda mpaka kwa wenzetu Iramba, mnifahamu?
ya shule ya msingi.
Kuna watu wanatoka huko wanapita Iponjola, ni Iponjola eh? Sasa mimi nianze nacho. Yaani wachangie ni kipi? Sema. Wenyewe mnajisaidia ngani, sio? Au vyoo vyenu pale viko vizuri vizuri kidogo? Au nyinyi hampende michezo? Mnahitaji kushindana na wenzenu na nini, sio? Au mnataka hosteli mkae shuleni? Haya, niambieni kipi bora? Wangapi wanasema matundu ya vyoo wanyoshe mikono?
Kule bungeni tunafanya shughuli zetu kwa kuamua kwa walio wengi. Tunasema wengi wape, wachache wasikilizwe. Wangapi wanasema matundu ya vyoo? Nione mikono yenu. Au kwa mwalimu anawakazia uso? Naona anahesabu hesabu hivi. Haya, wangapi wanasema hosteli? Wanyoshe mikono. Mbona mikono inafanana fanana?
Na tunaamini mama akiwa imara, taifa litakuwa imara zaidi. Na ndio maana sasa hivi tupo chini ya mama. Hivyo tunalinda sana ndoto ya watoto wetu wa kike ambao ndio mama zetu baadaye. Tusaidie hostel.
Hostel, eh?
Ndio.
Haya.